Mbunge wa jimbo la Sumbawanga Mjini Aesh Hilaly amezungumzia changamoto mbalimbali zinazoikabili miradi ya barabara katika kikao cha 43 cha Bodi ya Barabara kilichofanyika kwenye ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Rukwa RDC. Kikao hicho kilihudhuriwa na viongozi mbalimbali na wadau wa sekta ya barabara. Katika mazungumzo yake, Mbunge Aesh ameeleza jinsi ambavyo alama za X za kijani na nyekundu zilivyowekwa kwenye nyumba za barabara zimekuwa kikwazo kutokana na watu kushindwa kuendeleza miradi yao kwa muda mrefu kutokana na wakandarasi kushindwa kukamilisha miradi kwa wakati.
Kwamba ni vizuri sasa, kwa sababu notice ile ya X ya kijani ambayo baadaye mtu anakuja kulipa fidia, basi waliangalie kwa uzito, kwa sababu mtu unapompa notice hapo kama miaka 15 hujamlipa fidia, hakuna maendeleo yote anayofanya, sioni kama tulikuwa tunawatendea haki wananchi. Kwa hiyo tumeshauri bodi ichukue ili iweze kwenda kulifanyia kazi. Ni vizuri unapotaka kumpa notice mtu ujue kabisa ndani ya miezi mitatu hela unayo. Kama unayo basi wape notice watu, mwalipe fidia ili waweze kutoka maeneo yale waende kujenga maeneo mengine. Sasa kumpa mtu notice alafu anakaa miaka 12 13 hajalipwa, alafu namkataza asiendeleze eneo, nayo kwa kweli si kitendo cha kiungwana sana. Kwa hiyo tumeshauri hivyo. Na TANROADS wamekubali kulichukua kwenda kulifanyia kazi, na vile vile elimu kwa hapa watu, kwa sababu mwisho wa siku ile X ya kijani haikukatazi labda nyumba labda bati limeuzilika, mlango umekufa, kubadilisha, unaona? Lakini kumkataza asiendeleze eneo lile, sioni kama tulikuwa tunawatendea haki wananchi. Kwa hiyo tumeiomba serikali na TANROADS wamekubali kulichukua kwenda kulifanyia kazi. Sasa hili la miradi mingine ya barabara ambayo kwa ndio changamoto kubwa ambazo zimeibuka hapo, na ndio tumeiagiza, tumwambie mkuu wa mkoa aweze kufuatilia sasa ngazi zingine za juu ili kuona wakandarasi wanalipa kwa wakati na mradi uweze kuendelea.
Hata hivyo, licha ya kuwepo kwa barabara nzuri zilizojengwa katikati ya mji wa Sumbawanga, changamoto nyingine zimeibuka. Taa nyingi za barabarani zimeharibika na hazifanyi kazi, hali inayosababisha giza kwenye maeneo mengi ya barabara hizo.
Ilikuwa ni taa za barabarani ambazo manager TARURA amesema kwamba ameshamlipa mkandarasi pesa wiki iliyopita. Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu ndani ya wiki moja wiki mbili zijazo taa za barabarani zitakuwa zinawaka angalau zote, na kama si zote basi kwa asilimia 80 mpaka 90 zitakuwa zinawaka. Sasa na hii miradi mingine ambayo inaendelea kujengwa, barabara hizi za lami ambayo tumeamini kwamba kwenye mkataba tumeingiza pamoja na taa za barabarani zitakuwepo. Nafikiri jambo la muda tu, tusubiri tuone ili tuweze kuona matunda yake.
Mbunge Aesh pia alizungumzia mikakati inayoendelea katika ujenzi wa uwanja wa ndege, akifafanua juu ya mchakato wa kutoa fidia na kuhamishwa kwa barabara iliyokuwa inapita pembezoni mwa uwanja huo.
Kingine kubwa ambacho tumeongelea ni uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege umejengwa, lakini bado kuna maeneo machache ambayo yanatakiwa fidia ili uwanja uweze kujengwa na kukamilika. Sasa kuna swala la majengo yale ya SIDO, kuna ule mnara wa simu, lakini kuna miundombinu ya maji yamepita chini pale inatakiwa yahamishwe. Tumeomba wenzetu wa RUWASA ili waweze kukaa sasa na TANROADS waangalie jinsi gani ya kufanya ili kuweza kuhamisha ile miundombinu na uwanja uweze kukamilika kwa wakati na wananchi waweze kuanza kutumia uwanja huo. Kiusalama tu wameshauri watu wa viwanja vya ndege kwamba si vizuri kuona barabara pale karibu na uwanja wa ndege. Kwa hiyo tumeihamisha barabara kwenda mtaa ule wa mtaa wa nani ule mtu maarufu Kanyau. Mtaa wa Kanyau utakuwa na moja kwa moja ile barabara itakwenda hapa kwa chifu kule, kutoka kwa chifu itakuwa inaenda moja kwa moja kwenda chuo cha walimu. Kwa hiyo itakuwa inaenda kama inaenda Kankwale kule. Kwa hiyo hatujachukua kuihamisha, lakini tumehamisha mtaa mwingine. Kwa hiyo iko vile vile kama ilivyo.
Vos FM.